Tukisonga mbele ni kwamba serikali imeendelea kuwatia moyo Wakenya na kuahidi kupunguza gharama ya juu ya maisha ambayo wanakabiliana nayo. Akizungumza wakati uzinduzi wa ripoti ya utafiti kuhusu uzoefu kutoka kwa wafanyabiashara wadogo katika kaunti ya Nairobi, naibu kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Owen Baya amekiri kuwa ushuru wa juu umeongeza gharama ya bidhaa za kimsingi. Baya aidha ametoa wito kwa maafisa wa serikali kuepuka matumizi yasiyo ya lazima ambayo kulingana naye yamesababisha upotevu wa pesa za walipa ushuru. Chris Ahati na mengi zaidi.
Naibu kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa ambaye pia ni mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya amewahakikishia Wakenya kuwa serikali itatekeleza ahadi yake ya kupunguza gharama ya maisha licha ya nyakati ngumu za kiuchumi zinazoshuhudiwa kwa sasa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti ya utafiti kuhusu uzoefu kutoka kwa wafanyabiashara wadogo na wafanyabiashara wasio rasmi katika kaunti ya Nairobi, Baya amebainisha kuwa hatimaye mbinu mbalimbali zilizowekwa na serikali kupunguza gharama ya maisha zitafanikiwa.
As we spend money on fertilizer, spend money on many other things, the cost of living eventually will come down. So we are looking at the continuum. At the end, we will peak and go down and ensure that the cost of living is actually reduced. So I'm not worried about the cost of living at all. We are putting mechanism in place to ensure that eventually Kenyans realize what we promised them as Kenya Kwanza, and we will get there.
Wakati huo huo, Baya ameitaka serikali kushughulikia kwa dharura suala la uwajibikaji na matumizi bora ya ushuru unaokusanywa ili kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi.
Watu wawajibike katika matumizi ya ushuru ambao wanachukua kutoka kwa wananchi. Wananchi wanafanya bidii, wanatoa pesa zao kwa serikali kupitia kwa ushuru, lakini wale ambao wamepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba huu ushuru unatumika vizuri kusaidia wananchi, wanabwaga wananchi. Kwa hiyo mimi kauli mbiu yangu ni kwamba ushuru ni haki wananchi kulipa ushuru na ni jukumu lao kulipa ushuru, lakini jukumu zaidi ni wale ambao wanapewa pesa na wananchi wazitumie vizuri, na hizi pesa wanazopata zipatie huduma bora wananchi, ili wananchi asije tena atumie pesa yake kwa mfuko.
Mbunge huyo wa Kilifi Kaskazini aidha ameitaka mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kuhakikisha nchi ina mfumo madhubuti wa kukusanya ushuru ili kuongeza mapato yao na kuhakikisha sheria za ushuru zilizowekwa zinafuatwa.
And I want to urge KRA to ensure we have a more efficient tax collection system, which is not militarized. I don't like this idea that now we have a whole battalion of paramilitary going to collect taxes. You don't succeed that way, and we have seen it. We have seen that in countries where people don't have a choice, they don't enjoy paying taxes, they will not give you taxes.
Kwa upande wake, mratibu wa taasisi ya uwajibikaji kwa jamii 9, Diana Gichengo ameelezea imani yake kuwa serikali itaweza kushughulikia masuala mbalimbali yanayohusu uchumi wa nchi, ushuru, pamoja na usimamizi wake wa fedha za umma na ulipaji wa madeni.
We believe that government is open to listening and making the necessary reforms within this particular crisis of the economy and taxation and the injustice being meted both on the informal sector and the formal sector is an opportunity for genuine reforms about how we work on our public finance management, not just the taxation, but also the debt, the institutions that are there.
Kulingana na utafiti huo, kuna haja ya kurahisisha sheria za ushuru ili kuboresha uzingatiaji na vilevile kuimarisha haki za ushuru almaarufu tax justice kwa wamiliki wa biashara ndogondogo, vijana na wajasiriamali wanawake katika sekta isiyo rasmi.
You can clap, you can clap.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.
Blessing us, and thank you so much for coming.